Pendwa taifa la Mungu, tumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshangilia kwa sherehe hii ya leo. Zangu tuna wajibu pia wa kuitunza amani hiyo ambayo mtoto Yesu anatuletea, kutunza pia huo uwepo wake kati yetu. Pamoja na changamoto nyingi za maisha na mahusiano, lakini tujaliwe kuishi maisha ya amani, maisha ya furaha. Tunawapongeza wote ambao wanatumia jina hayo Emmanuel, sijui Emmanuel, mwingine anajiita Emmanuel, mwingine Emmanuel, wengine anajiita Emily, wengine wanaitwa Emiliana. Kuna sister nyinyi kina Ignasi, Anastasia, Lucia, Agnes, mmetajwa tu kwenye ile ibada nani sala ya Ekaristi ya kwanza, lakini sio sikukuu yenu, ila mmetajwa tajwa mle. Emmanuel njoo basi ima. Huyu hata anawakilisha wote wenye sikukuu ya leo. Basi huyu anawakilisha sasa, anameng'ang'ana kama ngedere huku mgongoni. Emmanuel anawakilisha wale wote ambao wanaidhihirisha Mungu pamoja nasi. Huyu pia ni mtumishi na leo alikuwa kwenye kitengo cha ngoma, ingawa naona kama walimbania bania hivi, lakini na ni mtumishi, na kila zile misa za asubuhi, yani siku akikosa ujue labda kuna shida fulani. Kila siku asubuhi saa 12 ameshafika hapa. Basi tunawatakieni nyote, shuka tena basi. Tunawatakieni nyote sikukuu njema. Tunaishukuru kwa namna pekee pia jumuiya ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu ambao walifanya usafi wa kina, sio ule usafi tu wa kawaida, lakini usafi wa kina ndani na mazingira yanayozunguka kanisa. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, tunashukuru sana. Kwa hivyo kwa niaba ya kamati tendaji nipende kuwashukuru nyote, lakini kuwatakia nyote furaha ya sherehe hizi za Noeli na za mwaka mpya zinazokuja. Wanakwaya tuliwapigia makofi baada ya ule wimbo, sio kwa sababu tu mmevaa vizuri, lakini mliuimba vizuri. Asanteni sana. Na wengine nyote muwe na sherehe njema.